Tumefuata procedure za kisheria, tumeshapeleka barua polisi ya kutoa taarifa kama sheria inavyotutaka, na jana tumemtuma mmoja wa vijana wetu apeleke hiyo barua, na OCD akapokea barua. Wakati anapokea barua akasema kwamba ati siku hiyo atavunja watu miguu. Na mimi nataka nimwambie huyo OCD. Kwanza OCD ni mtu mdogo sana. Ni mtu mdogo mno kuliko watu ambao nimepambana nao kwenye taifa hili. Nimepambana na watu ambao OCD akiwaona anajificha chini ya uvungu. Ni mtu mdogo sana kwenye hili jambo. Asije akaleta pua yake ovyo ovyo kinyume na sheria. Nitamnyosha na atarudi kwenye mwili alioingia nao wakati anaingia jeshi la polisi. Kwa asije akaleta bwembwe bwembwe zozote ambazo zinakiuka sheria ya nchi hii. Kama kweli yeye amedhamiria kuvunja watu miguu, atujibu kwenye barua kwamba atatuvunja miguu. Aone nitamfanya kitu gani. Nitamnyosha personal na atanyoka. Kila hata akilala akishtuka akinikumbuka na shtuka usingizi unakata. Kwa sababu jeshi la polisi sio la bibi yake wala sio la mama yake. Jeshi la polisi ni la Watanzania. Kwa lazima afuate procedure, na sisi tumefuata procedure za kisheria, tumempelekea. Na kama yeye anaona kuna masuala ambayo sisi tumevunja sheria, anatujibu kwa barua. Lakini sio kututisha kwamba atatuvunja miguu. Yaani mimi nivunje mguu na OCD? OCD mimi anivunje mguu mimi? Ajaribu aone kama hatajutia maisha yake yote. Kama familia yake haitajutia. Unajua hawa wamekariri. Kuna wakati wamekariri. Unaweza kupotea njia wakati wa kwenda, lakini sio wakati wa kurudi. Kwamba sisi tumeandikiwa kuteswa muda wote. Kwamba sisi tumeandikiwa kupigwa risasi muda wote. Tumekaa kimya tu na kuangalia OCD. Unakaa huko unazunguka zunguka hapa, yani univunje mguu na kuangalia. Jaribu uone nitakavyokushughulikia. Nitadili na wewe person. Sitadili na askari mwingine yoyote. Tadili na wewe mtu wa kauli. Uone nani atakusaidia. Mtu mwoga yule aje atisha tisha tisha watu namna gani? Tena namuonya asirudie. Narudia tena. Jeshi la polisi sio la bibi yake wala sio la mama yake. Kama hawezi kuwajibika kama sheria inavyotaka, akakae nyumbani na kwa mke wake. Atoke kwenye ofisi ya umma. Hatuwezi kuwa na OCD namna hii. Unapelekewa barua unalialia. Unatoa machozi, wewe utavunja watu miguu, mvunje nani? Umeshindwa kumvunja mkeo hapo, uje uvunje maaskofu, uje utuvunje sisi. Ajaribu aone kama haji kujuta na familia yake haitajuta maisha yake yote. Unajua amekalili, wanajua sio kuteswa kila siku. Wajaribu aone, sisi wapole kiasi hicho. Alafu sio simple kiasi hicho. Ukija kisheria tutakabiliana kisheria. Lakini ukija kwa kuvunja sheria nita defense. Naweza defense muda huo, nita defend hata nyumbani kwako nikushughulikie. Tuone mimi personal na wewe na OCD. Alafu tuone nani ataibuka mshindi. Kwa hiyo lazima tuishi kwa mazoea ya kulinda sheria. Sisi tunafuata procedure za kisheria, tumetunga sheria hizi tuzifuate. Ndio maana tumetoa taarifa polisi kwa kuandika barua. Sasa tumeandika barua polisi ili kumwandaa OCD kwamba siku hii tuna tukio hili. Na tumeshasema maandamano ni amani. Na kwenye barua tumesisitiza kwamba maandamano ni amani. Na kuashiria kwamba ni amani, tumesema siku hiyo watu wavae nguo nyeupe. Na hata maaskofu tuliowaalika, mashehe, tumwambie wavae nguo nyeupe kuashiria amani. Alafu linatokea moja OCD linaambia litavunja watu miguu. Yaani uvunja maaskofu miguu. Tukakuangalia wewe na tumbo lako, tunakushughulikia. Na kushughulikia wewe mwenyewe OCD, wala siwezi kudili na askari aliyevunja watu miguu. Utashughulikiwa wewe personal na familia yako itajuta milele na milele. Hatuwezi kuruhusu wachache hata wakajifanya wao wako juu ya sheria kwenye nchi hii. Na mimi niko kwa ajili ya namna hii. Yaani mapolisi aina ya huyu, mimi ndo niko kwa ajili yao. Na nitamnyosha atanyoka. Na nasubiri tu kwa sababu naona nataka kuingia kwenye 18. Na niwaambie siku hiyo tutaandamana. Kama yeye ni mwanaume kweli anasema atavunja watu miguu, nitamsubiri pale Kadege. Kwanza mimi nitafika saa 2. Aje pale nione anavyovunja watu miguu. Aiza waiza aniue kabla. Unvunja watu mguu. Yaani mimi ukimvunja askofu, ukivunja wewe, mimi nitadili na wewe uliyetoa kauli OCD. Na wewe lazima ulipe. Na ndio maana nimesema akija kisheria tutakabiliana naye kisheria. Lakini akija kwa kuvunja sheria, tutalinda sheria kwa kumshughulikia. Aiza waiza ajikane nafsi yake mwenyewe. Unajua unaanza kudili na watu hivi, mimi nina cha kupoteza kweli? Hii ni kurefu za kwanza kutishiwa na kamtu ka OCD, ka OCD. Kana nini ka OCD? Hizo level tulishapita. Mbona naambia kila siku? Labda majenerali wa majeshi huko ndio wanaweza kutupiga mkwara. Ka OCD. Kajaribu kaone. Mkalete yako siku hiyo, kaje pale mimi nakasubiri. Alafu kaje katisha aone ninavyomshughulikia. Nimemwambia nitamnyosha. Ule mwili utapungua, atarudi na ule mwili aliotoka nao depo wakati anaajiriwa jeshi la polisi. Hatuwezi kukaa na watu wakaleta dharau.
Kwa namna hiyo, afu sisi tukakaa tukawaangalia. Kwa hiyo ninamuonya OCD. Sisi tunapambana, maandamano yetu ni amani, na tunachokipigania ni rasilimali za kitaifa. Tuna rasilimali nyingi kwenye taifa hili. Tuna madini, tuna makaa ya mawe, tuna almasi, tuna bandari, tuna kila kitu. Lakini bado askari wetu wa chini wanalipwa hela kidogo. Mimi naona wivu, ukienda hapa Zambia askari wa kima cha chini, askari asiyekuwa na cheo analipwa milioni na 200,000. Ukirudi hapa askari wetu polisi anafanya kazi masaa 24, wakati mwingine ana overdose, analipwa 600,000. Alafu OCD kwa sababu ya kuvimbiwa cheo na mashavu na mshahara mkubwa anakuja kutisha watu kutuvunja miguu, sisi tunatetea maslahi ya askari. Ni ache mtamnyosha tena, asirudie hiyo kauli. Na kama yeye kweli ni mwanaume aje siku hiyo na ashike bunduki mwenyewe, aje tuvunje miguu, aone tutakavyomshughulikia kwenye hilo jambo. Sisi tunazidi kuwasisitiza Watanzania, waalikwa wote tuliowaalika, kwamba waje kwenye maandamano, wasibebe kitu chochote ambacho ni silaha zaidi ya kuvaa nguo nyeupe au kitambaa cheupe kuashiria amani. Hii nchi ni ya kwetu sote, hatupasi kuogopa. Na nataka niwaambie wanahabari kwamba maandamano yamekamilika kwa 100%. Kama nilivyosema awali, tumealika viongozi mbalimbali wa kitaifa wa vyama vya siasa, wakiwemo wenye viti wa vyama vya siasa, makatibu wakuu, yakiwepo mashirika mbalimbali ya kutetea haki za binadamu, wakiwemo maaskofu. Tumewaalika kwenye hayo maandamano kwamba wawepo hiyo tarehe 9. Na ndio maana tumeweka sehemu fupi, kwa sababu tunajua kuna wengine umri umeenda, hatuwezi kuwatembeza umbali mrefu. Na ndio maana tumesema tunaanzia Kadege mpaka tutamalizia wapi? Kabwe. Kwa hiyo tunawaalika Watanzania wawepo hiyo tarehe 9, kwa sababu maoni yetu yamepuuzwa. Maoni kuhusu bandari yamepuuzwa. Maoni yetu kuhusu katiba mpya yamepuuzwa. Maoni kuhusu ndugu zetu wanaohamishwa katika maeneo yetu ya asili yamepuuzwa.